Watu wamepigwa na mshangao baada ya kusikia baadhi ya maneno ukisema wewe kwamba umfahamu Mfalme Mzee Yusuf. Kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Nani?
Mfalme Mzee Yusuf,
Ndo nani? Sijawahi kumsikiaga.
mwanamuziki nguli wa muziki wa TAARAB hapa nchini Tanzania, Mfalme Mzee Yusuf.
Mwanamuziki nguli ni mimi ambaye namiliki tuzo 2022 2023. Mimi ndo mwanamuziki nguli. Mfalme Mzee Yusuf mimi simfahamu kabisa, sijawahi kumuona, simfahamu.
Kabisa. Kuingia kwako kwenye muziki ilikuwaje?
Kuingia kwenye muziki, mimi ni kijana ambaye nimetoka kwenye mikono ya Mkubwa Fella. MAJIMAMA ndo ananipenda mimi bwana, mimi sipendi MAJIMAMA.
Na unaishi nayo?
Mimi naishi nayo, si mwanaume bwana Lijaru. Mimi Lijaru, MAJIMAMA ndo ananipenda mimi, mimi sipendi MAJIMAMA.
Sasa uogopi maradhi?
Inategemea. Lakini mimi kwa sasa hivi kwanza kwa hatua nilofikia na kwa gepo ambao nimefika sasa hivi, mimi sasa hivi niko sehemu moja, nimetulia, niko na mama mtu, maisha yanaenda.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Bado niko nyumbani kwa Saidi Fella. Nimekutana na mwanamuziki wa muziki wa TAARAB, muziki wa mwambao, anaitwa Doko, lakini yeye atatutambulisha jina lake kiukamilifu kabisa.
Bwana anaitwa Professor Hassan Doko TMK Gentleman, kisima cha burudani, mfalme mpya, mfalme mdogo, mfalme kijana. Nipo hapa.
Watu wamepigwa na mshangao baada ya kusikia baadhi ya maneno ukisema wewe kwamba umfahamu Mfalme Mzee Yusuf. Kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Nani?
Mfalme Mzee Yusuf,
Ndo nani? Sijawahi kumsikiaga.
mwanamuziki nguli wa muziki wa TAARAB hapa nchini Tanzania, Mfalme Mzee Yusuf.
Mwanamuziki nguli ni mimi ambaye namiliki tuzo 2022 2023. Mimi ndo mwanamuziki nguli. Mfalme Mzee Yusuf mimi simfahamu kabisa, sijawahi kumuona, simfahamu.
Kabisa. Kuingia kwako kwenye muziki ilikuwaje?
Kuingia kwenye muziki, mimi ni kijana ambaye nimetoka kwenye mikono ya Mkubwa Fella. Kwa hivyo mimi ni kijana ambaye nimelelewa na Mkubwa Fella kwenye kituo mpaka hapa nilipofikia, ni hatua ambayo nimepiga kutokana na Mkubwa Fella. Kwa hivyo mimi safari yangu imetokea Mkubwa na Wanawe.
Kuna mtu anaweza kusema mbona Doko anatutania, hamjui Mfalme Mzee Yusuf na yeye anaimba TAARAB.
Mimi simfahamu, siwezi kuongea kitu ambacho hakina nanili, hakina ukweli. Yaani mimi kiukweli simfahamu. Simfahamu.
Muziki wa TAARAB unaonekana kwamba umeshuka sana. Kipindi cha zamani ilikuwa kiingilio ni pesa. Sasa hizi muziki wa TAARAB kwenye kumbi mbalimbali za burudani watu wanaingilia kinywaji. Hii imekaaje? Ni kwamba mmeporomoka kwenye muziki?
Mimi nadhani kila zama zina mapinduzi yake na zina mageuzi yake. Mimi nadhani zama ambayo nimeikuta mimi ndio ambavyo nimeikuta. Lakini nafurahi sasa hivi kuona mziki kidogo unaelekea pazuri. Sasa hivi tumeanza kupiga hatua. Mtu anaposikia bendi fulani napiga sehemu fulani na ukaandaa kiingilio ambacho kina mkidhi yeye na watu wake, basi anakuja. Kwa hivyo TAARAB kidogo imeanza kwenda tena.
Unamwona Doko anavyoshine, anapenda sana MAJIMAMA.
MAJIMAMA ndo ananipenda mimi bwana, mimi sipendi MAJIMAMA.
Na unaishi nayo?
Mimi naishi nayo, si mwanaume bwana Lijaru. Mimi Lijaru, MAJIMAMA ndo ananipenda mimi, mimi sipendi MAJIMAMA.
Sasa uogopi maradhi?
Inategemea. Lakini mimi kwa sasa hivi kwanza kwa hatua nilofikia na kwa gepo ambao nimefika sasa hivi, mimi sasa hivi niko sehemu moja, nimetulia, niko na mama mtu, maisha yanaenda.
Kitu gani ambacho kinakupa wasiwasi kufikia labda malengo yale ambayo umejipangia kupitia muziki wa TAARAB?
Mimi kwanza wasiwasi sina. Sina wasiwasi kwa sababu nina confidence kubwa sana. Yaani ninajiamini kuliko unavyotegemea. Brother, mimi nadhani wewe unanijua pia, nimekuwa kwenye mikono yako. Nadhani unaniona na unanifahamu tangu nakuwa machuadi mpaka nilipofikia. Unajua confidence yangu ilipo. Kwa hiyo wasiwasi sinaga na sijawahi kuwa na wasiwasi. Mimi napendaga nifanye kitu ili kije kinipe tija baadaye, kinisogeze kwenye malengo ama ndoto ambayo naitegemea kufika. Kwa hivyo sijawahi kuwa na wasiwasi wala kuhofia chochote.
Hakuna mbio ambazo unaweza ukakimbia bila kumkimbiza mtu. Kwenye muziki wa TAARAB, wewe unamkimbiza nani?
Wote. Kwa sasa ni mimi kaka. Ni mimi. Labda nikuulize wewe swali. Wewe unanihoji mimi, mimi nikuulize wewe swali. Tuzo ya mwimbaji bora na msanii bora wa mwaka 2022 2023 ni nani?
Doko.
Yeah, imeisha hiyo.
Mwanamuziki gani wa TAARAB anakuvutia kumsikiliza? Huwezi kukosa kumsikiliza ili uweze kuongeza vitu pia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anasema kwamba nimemaliza kila kitu.
Mwanamuziki wa TAARAB ananivutia kiukweli, ni sio muongo, Abdul Misambano ni mkubwa sana kwangu.
Na najifunza vingi kupitia yeye, kuanzia lifestyle yake ya nyumbani, maisha ya kawaida mpaka kwenye mziki na talent aliyokuwa nayo. Kiukweli najifunza vingi kupitia yeye na ananivutia sana Abdul Misambano.
Ni vitu gani ambavyo huvipendi unapokuwa kwenye stage kutoka kwa wanamuziki wenzako wa TAARAB?
Kwenye stage niseme sijawahi kuona chochote cha tofauti au kibaya, kwa sababu tunapokuwa kazini tunakuwa tupo kwenye kazi zaidi. Sijawahi kuona chochote kibaya, na kwa hivyo siwezi kusema kitu gani sikipendi.
Hebu nipe sifa tatu unazozijua wewe za Saidi Fella ambazo watu wengine hawazijui kabisa kutoka kwa Saidi Fella.
Sifa ya kwanza ni mkweli. Mkubwa Fella ni mkweli. Sifa ya pili, Mkubwa Fella ana jicho ama ana macho ya kutizama msanii kwamba huyu baadaye atakuwa ni faida kwa taifa ama atakuwa ni faida kwa familia yake. Lakini vile vile sifa ya tatu, Mkubwa Fella ni kipenzi cha watu. Hizo ndio sifa ambazo naweza nikasema mimi nazifahamu.
Tukikupa nafasi ya kuongea na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, labda umshauri kitu kutokana na sanaa yetu hii, utamshauri kitu gani?
Uzuri wake mimi ni mtu ambaye nahudhuriaga kwenye mavikao ya sanaa, kwa sababu mimi ni pia ni ambassador wa chama cha TAARAB Tanzania Association. Kwa hivyo juzi tu tulikuwa na kikao cha mheshimiwa ambaye umemtaja hapo, na tulikuwa tunatengenezewa mazingira ya mirabaa, mikopo na kila kitu ili kuinua wasanii ama sanaa yetu kupata kwenda mbele zaidi, msanii naye apate kujiweza ama kujiinua mgongo kutokana na mikopo ambayo serikali imetuwekea. Sina shaka na serikali yangu na kwa mheshimiwa waziri wa sanaa na utamaduni na michezo, kwa sababu kwanza kaja kwenye wakati mzuri, afu kaja kwenye wakati ambao vijana wana hasira sana na muziki, vijana wana hasira sana na hii kazi, na ndio maisha yetu. Kwa hivyo sina shaka naye na tunapoelekea si pabaya.
Unaizungumziaje siasa ya Tanzania?
Siasa ya Tanzania siwezi kunani sana kwa sababu mimi sio mtu sana wa siasa. Siwezi kuizungumzia siasa sana, lakini inapokwenda ndo tunakwenda hivyo hivyo.
Mara ya mwisho kuliangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa lini?
Uongo. So kiukweli kwa business nilikuwa nao sijapata nafasi ya kutizama. Ni muda mwingi na kesha ma studio, muda mwingi na kuwa na mashow, na kesha kwenye mashow. Kwa hivyo sijapata nafasi hiyo. Muda ambao wabunge kutizama bunge mimi nakuwa nimepumzika. Kwa hiyo labda marudio kidogo napata kutizama kwa wakati ambao naupata, kwa nafasi ambayo naipata, lakini si kiukweli sio mtazamaji sana wa bunge.
Spika wa Bunge la Tanzania kwanza anaitwa nani?
Tulia Ackson.
Mjumbe wako wa nyumba 10 naye jina lake ni nani?
Mjumbe wa nyumba 10. Hapo kidogo kipengele, kwa sababu mimi mzee wa kuhamahama.
Hata mjumbe.
Mzee wa kuhamahama kaka. Mimi nakaa nyumba, nikiona nyumba nzuri mimi nataka nikae. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu bado mgeni na wiki kama mbili nitamfahamu inshallah.
Neno lako la mwisho au kitu chako cha mwisho kutuambia ambacho labda tukijui.
Neno langu la mwisho kwamba mimi napenda kwanza nategemea support ama naomba support kwenu watu wa blog, watu wa media. Kwa mfano hii ndio blog ambayo mimi imenikuza nadhani. Kwa mtu ambaye anaweza akaniona tu juu juu, anaweza akachukulia lakini mimi blog ya Global TV ndio blog ambayo mimi imenipush. Mimi nakumbuka interview ya mwisho niliongea maneno na nilifanya interview ambayo ina maswali makubwa kuliko mimi na nikayajibu kwa vile ambavyo mimi naweza, na nikatoa ahadi pia inshallah kwenye tuzo, na Mungu alibariki nikapata tuzo. Kwa hiyo ni Global ambayo mimi imenipa baraka zote. Kwa hivyo naendelea kuwaomba muendelee kunisupport mimi na bendi yangu na Nakshi Modern TAARAB chini ya Father Mauji pamoja na Chidi Boy, kwa sababu muziki unahitaji watu wapya, muziki unahitaji vijana wapya kama mimi. Watu wanataka kusikia sauti mpya na saundi vipi, watu wanataka kusikia radha nyingine, sio zile zile za kila siku, na ndio inavyotakiwa. Kiwanda kinatakiwa kizalishe watu wapya kama mimi na wengine ambao wanakuja.
Baba, tusikie kapela yako moja ambayo ilikusababisha uchukue tuzo ya mwanamuziki.
Mtoto toleo la kwanza, new modeli, kitu kipya kwenye dunia ya mapenzi, mimi nimemkaribisha, msishangae nikipagawa, wapambe gacheni zenu nongwa, upenda ingeli kuwagatia Magereza yangejaa wafungwa.
Basi ndio ukomeshe. Bana, nilikuwa na Doko kama kawa, amezungumza mengi hapa usiyoyafahamu kupitia Global TV, na mimi ni Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume. Nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.